Yaqulu Sheikh Ali Tantawi, anasema Sheikh Ali Tantawi, faman raaitumuhu, mtu yoyote yule ambaye mtakayemwona, yansa fadla walidaihi, anasahau fadhila alizofanyiwa na wazazi wake wawili, au yusiu ilaihima, au akawa ni mwenye kuwafanyia maudhi na uovu na ubaya wazazi wake wawili, walau bikalimatin uffin, maudhi hayo anawafanyia hata kama ikawa ni kwa neno la a ambalo likapelekea wazazi wake kuudhika kutokana na kauli hiyo. Anasema mtu mwenye sifa hizi, mtakayemuona yupo na sifa hizi, fala tathiqu bihi, msimwamini mtu huyu abadan katika mambo yenu, wala ta'tamidu alaihi, na wala msimtegemee mtu huyu. Yani mtu ambaye daima aliyefanyiwa wema na wazazi wake wawili mpaka akafikia hapo alipofika, lakini akasahau fadhila zote hizi, wema wote huu, ihsani yote hii waliofanyiwa, bali badala ya kuwafanyia ihsani akawa anawafanyia maudhi, kuwakera, kuwaletea tabu na matatizo. Anasema mtu aina hii, fala tathiqu bihi, msimwamini, wala ta'tamidu alaihi, wala msimtegemee katika maisha yenu. Kama ni uongozi, kama ni mambo gani na mambo gani ambayo anatakiwa mtu ambaye mwenye kuaminika kumtegemea, mumtegemee, basi asiwe huyu. Kwa sababu liannakum, kwa sababu nyinyi, mahma ahsantum ilaihi, vyovyote vile mtakavyomfanyia ihsani mtu huyu, falan tablughu qadra ma ahsana ilaihi walidahu, hamtaweza kufikia kiwango cha ihsani aliyofanyiwa au waliomfanyia wazazi wake wawili. Yani wazazi wake wawili tangu wamemzaa, wamemlea mpaka amekuwa mtu mzima, wema na ihsani waliomfanyia nyinyi, vyovyote mtakavyofanya hamwezi kufikia ihsani waliofanya hawa wazazi wawili. Fa idha nasiya fadlahuma, ikiwa sasa mtu huyu amesahau fadhila za wazazi wake wawili ambao wamemlea, wamemkuza, wamemsomesha, amezisahau, yani tangu utoto mpaka alipofikia fadhila nyingi walizomfanyia, ikiwa atazisahau, fahal ta'maluna an yadhkura fadlakum, hivi mnategemea kwamba atakuja kuzikumbuka fadhila zenu? Ikiwa fadhila za wazazi wake wawili waliomfanyia tangu utotoni, tangu yuko tumboni mpaka amezaliwa, amekuwa mtu mzima, ajitegemea, ana uwezo wa kufanya aloweza, amesahau fadhila zako. Wewe uliyemfanyia fadhila kwa siku moja, siku mbili, uliyemfanyia wema kwa siku moja, siku mbili, hivi unadhani wema wako huu ataukumbuka ikiwa wale wazazi wake wema wao haukumbuki? Wayahfadha ma'rufakum, na atakuhifadhieni mema yenu mliokuwa mnayafanya. Kwa mtu mwenye akili anafahamu moja kwa moja kwamba huyu mtu si mtu wa kumtegemea, si mtu wa kumwamini. Usitegemee kwamba atakufanyia zuri lolote. Ikiwa ameshindwa kuwafanyia wema wazazi wake wawili, vipi utegemee atakufanyia wema? Kwa hiyo mtu mwenye sifa hii, mwenye kufanya maudhi kwa wazazi wake wawili, mwenye kuto kufanya ihsani kwa wazazi wake wawili, mtu huyu hataki kuaminiwa katika jamii. Inatakiwa jamii imweke mbali ili ajue kosa lake na arudi katika njia iliyokuwa sahihi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenyanyua shani na daraja za wazazi wawili, amelinganisha ile kuwafanyia ihsan na kuwashukuru na kuwatunza ni sambamba na kufanya ibada yake, kumpwekesha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zimekuja aya nyingi akasema, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bilwalidaini ihsana, na muabuduni Allah wala msimshirikishe na chochote, lakini vile vile na wazazi wawili wafanyeni wema. Zikaja aya nyingine, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, na ameamrisha Mola wako msimwabudu isipokuwa yeye, na vile vile wazazi wawili muwafanyie ihsani. Kwa hiyo huyu mtu ambaye anashindwa kuwafanyia wema wazazi wawili ambao wamemtangulizia mema kibao, hafai kuwa ni mtu mwenye kuaminika katika jamii, bali ajijue kwamba ni katika watu ambao wamekwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu. Hata kama atakuwa anasali, anafunga, amefanya hija na ametoa zaka na mengine mingi katika ibada, lakini maadamu si mwenye kuwafanyia ihsani wazazi wake wawili, Huyu amekwenda kinyume na amri ya Allah, bali manzila yake inakaribia kufikia na shirki, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika aya nyingine vivyo akasema, anishkur li waliwalidaika, nishukuru mimi na wazazi wako wawili. Kwa hiyo vipi ipatikane shukurani ya kumshukuru Allah na ipatikane kufuru kwa kufuru wazazi wawili? Haiwezekani. Kwa hiyo kwa mtoto mwema, kwa mtu mwema, kwa mtu ambaye anapasa kuaminika ni yule ambaye mwenye kuangalia thamani ya wazazi wawili, mwenye kutanguliza ihsani kwa wazazi wake wawili, mwenye kuwatanguliza na kuwatunza na kuwapenda wazazi wake wawili, ni mwenye kujitahidi kuwaondolea maudhi wazazi wake wawili. Maridha ahadu tabi'in, siku moja alisibiwa na maradhi mmoja katika tabi'in. Falamma zaratuhu ummuhu, pindi aliposikia kwa mama yake anataka kumzuru, kumtembelea, kumfanyia ziara, qama walabisa wataannaqa, aliposikia tu mama yake anakuja akasimama haraka haraka, akavaa nguo safi, akajifanya kama yuko katika afya ilikuwa nzuri kabisa, hali ya kuwa alikuwa yuko kitandani kalazwa, hawezi kufanya lolote. Lakini baada ya kusema mama yake anakuja, akajikaza kwa nguvu zake zote ili aweze kuonekana katika hali kwa nzuri. Baada ya mama yake kuzungumza naye, kumaliza maongezi naye, akaondoka. Yuqalu annahu saqata maghshiyan alayhi, alianguka chini akiwa amezimia. Baada ya kurejea nafahamu, watu wakamuuliza, kwa nini umejitaabisha namna hiyo? Kwa nini umefanya hivyo? Wewe ni mgonjwa, kwa nini umejionyesha kwa mama yako ambaye ni mzima? Akasema, inna anina al-abna, kwa hakika kilio cha watoto, uchungu wa watoto, maumivu anayopata mtoto, yuadhibu quluba al-ummahati, ni yenye kuadhibu nyoyo za mama. Yani mama anapoona mtoto wake yupo katika maumivu, basi na yeye anapata maumivu katika moyo wake. Kwa hiyo huyu tabi'in alijikaza ili tu asiwe ni sababu ya kumuingizia maumivu mama yake. Sasa wewe na mimi jiulize, umeshamuingizia maumivu mangapi mama yako, mzazi wako? Ni wangapi katika sisi ambao wako tayari kuzungumza kwa lugha chafu, lugha mbaya, kuwakemea wazazi wake? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tanharhuma, wala usiwakemee wazazi. Kwa hiyo turudi katika njia ya Allah, tushikamane katika taa ya Allah, lakini vile vile tusiwaamini watu ambao hawana tabia ya kuwafanyia ihsani wazazi wawili. Akhukum Soud Luheta, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.